Mtazamaji wa Global TV Online, ni mahakama ya wananchi ambayo leo Global TV tumeamua kuingia mtaani. Kikubwa ambacho tumekuja kuongea na wananchi mashabiki wa soka ni kuhusiana na kufukuzwa kazi kwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Yanga Luc Eymael kutokana na kutoa vitendo ambavyo si vya kiungwana, vya kibaguzi wa rangi. Mahakama ya wananchi itaongea na wananchi wao nini maoni yao kuhusiana na kitendo hicho hapo ambacho kimetokea kwa kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael. Ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nyuma ya kamera Asha Kabuga. Twenzetu. Kisha kujuza mahakama ya wananchi leo ipo mitaa ya Msasani na hapa tuko na mashabiki wa soka. Kikubwa ambacho kimetufanya tuingie mtaani kuongea na wananchi ni kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya soka ya Yanga Luc Eymael kufutwa kazi katika klabu yake na kupewa masaa 48 tu kuondoka nchini baada ya kusema vitendo ambavyo si vya kiungwana, vitendo vya kibaguzi wa rangi. Na hapa niko na baba, yeye atasema nini maoni yake hasa baada ya kauli ya kocha Luc Eymael na Yanga pia kumfuta kazi kocha wake. Habari?
Safi mzima.
Mzima, heshima.
Alhamdulillah za kazi.
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Khalfani, ni mwana Yanga mkubwa tu katika tawi namba 8 Msasani. Tawi letu kubwa Tanzania nzima ile.
Sawa, nini maoni yako baada ya kocha Luc Eymael kutoa maneno ambayo yanaleta ubaguzi wa rangi na klabu ya soka Yanga kuamua kumfuta kazi?
Mimi kwanza napenda kushukuru uongozi kwa sababu kitendo alichotenda kocha wetu ni kocha mzuri mno sana sana, lakini kauli yake aliyozungumza kwa kweli imesikitisha sana wana Yanga, imetutia katika hali mbaya sana wana Yanga kwa kauli zake. Unajua huwezi kuambia klabu au wanachama manyani, si masokwe, si nani, ni kauli moja mbovu ya ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo mimi nawapongeza viongozi wetu kwa kumuondoa madarakani huyu bwana. Yaani ikiwezekana hayo masaa 24 aliyopewa masaa 48 ni masaa madogo sana. Yule atakiwa aondoke leo hii hii, tusimuone ndani ya Tanzania yetu, kwa sababu kaizalilisha Tanzania, klabu ya Yanga na viongozi wetu, mpaka viongozi wetu wa nchi kwa wazalisha, kwa sababu ni weusi, rais wetu mweusi, sisi weusi. Kwa hiyo kitendo cha kusema kadhalilisha Tanzania nzima, sio klabu ya Yanga, no, kaizalilisha Tanzania nzima. Kwa hiyo mtu hafai kukaa ndani ya nchi yetu, aondoke.
Imetokea hivyo, lakini mmekuwa hamkai na makocha sana. Kaondoka kocha Zahera na Luc naye huyo hapo anaondoka. Nini hasa mnatakiwa kufanya ili kupata kocha ambaye mnamhitaji katika klabu yenu ya soka Yanga?
Unajua, ngoja nikwambie, Zahera kama Zahera, mimi namkubali 100%. Ni kocha mzuri, amehamasisha vizuri sana mpaka tupofika. Ameondoka kwa mtazamo tu, labda kuna baadhi ya watu walikuwa wampendi, lakini mimi binafsi kama binafsi nampenda sana Zahera. Lakini huyu sio kwamba aliondoka tumemfukuza klabu Yanga, hapana. Matamshi yake, maneno yake ndio sababu yanamfanyisha nini aondolewe ndani ya klabu. Ni kocha mzuri, lakini matamshi yake, kauli zake za ubaguzi wa rangi. Sasa tunakaaje na mtu, kwa mfano masa nikuulize, wewe ni mke wangu, alafu nakutukana hivi, kweli unafaa kuwa mke wangu? Si lazima uondoke ndani ya nyumba? Basi ndivyo ilivyo. Sisi yule ametuzalisha kiwango cha kutosha sana. Kwa hiyo tumeshiba na yeye, tumekinai na yeye, ni bora aende zake. Tumechoka na ubaguzi wa rangi. Sisi ni Watanzania, sisi ni weusi, Afrika ni watu weusi, tunapendana, tuna mapenzi ya dhati. Kwa hiyo yeye akuonyesha mapenzi ya dhati na klabu inaimlipa. Kwa hiyo ametudhalilisha kiasi cha kutosha. Huko tunakopita mtaani, mashabiki wenzetu huko wa Simba wanatu manyani au manyani. Sasa kwa kweli inatuumiza. Inatuumiza, inatuuma.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Nzuri, habari yako?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Mr. Suleiman.
Leo Global TV Online imeingia mtaani ni kuhusiana na kuondoka kwa kocha Luc Eymael baada ya kusema vitendo ambavyo si vya kiungwana, vya kiubaguzi wa rangi. Wewe kama Mtanzania au ambaye unafuatilia soka unalizungumziaje?
Katika swala zima la kufuatilia soka, kwanza nimepokea kwa masikitiko kwa kocha professional kama yeye Luc Eymael kuzungumza vitu kama vile vya kibaguzi, lakini katika uhalisia wa kiwanjani ni kocha mzuri, ila kauli zake na tabia zake ndizo sio nzuri ambazo zinapelekea hata Yanga kumfuta kazi, na Yanga kwa sahihi katika jambo kama hilo.
Unadhani mashabiki ndio wamepelekea kocha kupaniki, kuanza kusema vitu ambavyo yani vinashusha hadhi ya Tanzania na kiubinadamu zaidi?
Hapana, sio washabiki, inaonekana tu ni tabia yake mwenyewe binafsi, kwa sababu hata ukitizama wakati mpira unachezwa uwanjani, anakupa mtu wa kupinga maamuzi yanayotolewa na waamuzi, mara nyingine huwa anaonekana anaonesha hata mikono waamuzi. Na hata kama leo ulisikiliza michezo kupitia kituo cha redio, alikuwa anazungumza yule kocha wake msaidizi Charles Boniface Mkwasa, alikuwa anasema hata mazoezini yuko hivyo, ni mtu wa kutoa kauli sio nzuri hata kwa wenziwe. Kwa hiyo ni kocha ambayo hana ustaarabu kwa kweli. Lakini katika ufundishaji wa kimpira ni kocha mzuri, ila maisha yake ya kawaida anaonekana na tabia ambayo sio nzuri.
Ukipewa nafasi ya kuhukumu wewe kwa kitendo ambacho amekifanya Luc Eymael, unatoa hukumu gani?
Kwa kumhukumu, kwa sisi wa Tanzania tamaduni zetu jinsi zilivyo na tulivyo wastaarabu, yeye hatumuhitaji tu kuishi katika nchi yetu kwa sababu inaonekana na kauli za kichochezi ambazo sio nzuri. Pamoja kwamba unasikia kuna ushabiki wa Simba na Yanga, lakini haifikii kuambizana lugha ambazo za matusi na kejeli kiasi kikubwa kiasi hicho.
Asante.
Asante sana.
Kuna sakata ambalo limetokea la kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael kufutwa kazi baada ya kusema ambavyo vitendo ambavyo si vya kiungwana vya kibaguzi wa rangi. Wewe kama Mtanzania unalizungumziaje hili au nini maoni yako?
Mimi kama Mtanzania kwanza ameniboa. Yaani kwa CV yake kama kocha, yaani sio kutamka maneno kama yale. Yaani kama amewauza wa Tanzania, sio Yanga, wa Tanzania ndio amewauza kwa kauli aliyotoa ya kibaguzi. Yaani kama katubagua.
Wewe ukipewa kijiti cha uhakimu leo hii umhukumu kocha Luc Eymael, unamhukumu labda kifungo au unamhukumu je? Wewe hukumu yako inakuwaje?
Unamfukuza kazi kwa sababu ameharibu miko yake ya kazi. Kwa sababu miko yako ya kazi, kama ukiongea kitu fulani ambacho hakiendani na kazi yako, ni kama umejifukuzisha kazi mwenyewe kama mwajiriwa.
Cha kuwashauri Yanga watafute kocha wa aina gani ili waendelee kufanya vizuri katika msimu ujao?
Wamtafute kocha ambaye anajua miko ya kazi. Unajua ukijua miko yako ya kazi, huwezi kuongea vitu ambavyo haviendani na kazi yako.
Unahisi mashabiki ndio wamepelekea kocha Luc Eymael kusema maneno kama hayo? Maana mashabiki wamekuwa timu ikikosa matokeo wanapaniki, wanasema maneno, kocha amepatwa na hasira akasema hayo maneno.
Ujue ukiwa kama umeajiriwa, ujue huwezi kuwazuia mashabiki wasikuzomee. Ujue mashabiki ujue walivyo, wanakuzomea baadaye wanakuwa wanakushangilia. Sasa wewe fanya kazi yako, mashabiki wafanye kazi yao na wanafanya kazi yao kama kocha.
Mziaje wewe kama Mtanzania lakini unafuatilia soka la nchini Tanzania, kitendo ambacho amekifanya kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael?
Luc Eymael kwa kitendo alichokifanya ni sio kitendo kizuri, ni kitendo cha udhalilishaji. Katuzalilisha sisi mashabiki wa Yanga, wa Tanzania, wa Afrika, katuzalilisha. Sio kitendo kizuri alichokifanya kama kocha.
Unahisi paniki ndo zimempelekea kufanya? Maanake mashabiki wengi wa Yanga walikuwa labda akipata matokeo mabaya wanamzomea.
Yaani mashabiki huwezi ukawazuia. Mashabiki unapofanya vibaya wanakuzomea na unapofanya vizuri wanakushangilia. Kama mechi ya mwisho kafanya vizuri, wamembeba kabisa, wamemshangilia. Lakini kachukulia matukio ya zamani kwamba walikuwa wamfokea, wanamzomea, ni kwa sababu ya matokeo mabaya. So kama yeye ni professional kocha kabisa, ni so mzetu ni mzungu. Akifanya unani, yani kama uprofessional wake angejua kama hawa ni mashabiki na mimi ni kocha, nifanye kazi yetu.
Wewe nikikupa kijiti cha uhakimu hiki hapa, toa hukumu yako kwa kocha Luc Eymael, ungemhukumu vipi?
Ni kumfuta kazi tu. Kwa kumfuta kazi kama ulivyofanya uongozi wa Yanga, ufanya uongozi wa Yanga ni kitu sahihi, ni kumfuta kazi ili aende huko anapoenda kakae na watu wenzake. Sisi manyani hatuache.
Umekuwa ukifuatilia soka kwa muda mrefu, lakini pia umesema ni mchezaji wa mpira wa miguu. Kwa upande wako wewe, labda ushawahi kusikia kuna maneno ambayo kocha amekuja hapa Tanzania kutoka nchi nyingine, ameshawahi kutoa maneno kama haya ambayo kocha Luc Eymael ametoa?
Toka nimeanza kukua kwangu na kucheza mpira na kufuatilia mpira huu wa Simba na Yanga na ligi kuu, sijawahi kusikia kwamba kuna kocha ambaye alitoa matamshi makubwa ambao matamshi ya ambayo ameleta mtafaruku wa sintofahamu katika tasnia hii ya soka ya mpira zaidi ya Luc Eymael. Yaani Luc Eymael ndo kocha wa kwanza katika ligi kuu ndo nimemsikia kuongea kauli ambayo mbaya, ambayo yani imechafua hali ya hewa ya soka la Tanzania. Ndo kocha wa kwanza. Umeona, ambaye amechafua hali ya hewa tasnia ya mpira, yani imekuwa ina mtafaruku kwa kauli yake aliongea kibaguzi.
Ukipata nafasi ya kumshauri au kuonana na kocha Luc Eymael kwa sasa hivi baada ya kusema kauli hizo, wewe utamwambia nini?
Unajua kitu kimoja kwamba ukiwa kama professional kocha ambaye umefundisha timu tofauti tofauti au umetoka katika nchi moja kuja nchi nyingine kuja kufundisha mpira, basi inabidi sio katika mpira tu, pia vile vile hata nje ya uwanja, nje ya mpira, watu wajue kama wewe umekuja, yani umekuja katika nchi hii kuja kweli kuendeleza mpira. Umeona? Kama mimi shabiki ningemshauri Luc Eymael ningemwambia kwa sababu nimeona kwanza, kwa sababu kafanya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo ningemwambia kwamba ajirekebishe katika nidhamu, pia vile ajirekebishe katika kauli za kuongea, kwa sababu watu wanakuangalia wewe kama kioo, kocha kama kocha. Unajua Yanga ni timu kubwa Afrika, unaona bwana, na nje ya Afrika inajulikanika Yanga. Kwa hiyo kama kocha kuja kufundisha Yanga kwamba usitegemee kwamba Yanga inaangaliwa Tanzania tu, Yanga inaangaliwa yani dunia nzima, Yanga inaangaliwa. Kwa hiyo lazima ukija katika timu kama Yanga lazima uangalie jinsi ya kuishi na wachezaji, ujue kuishi na Watanzania, uwe kioo na fundisho zuri katika soka letu, na pia vile vile uchangie kwa asilimia kubwa ya kukuza soka, uache alama hata kama ukiondoka Yanga uache alama kwamba watu wakukumbuke. Kama mfano Yanga wanavyomkumbuka Ansi. Ansi ameitengeneza Yanga. Na msifu Yanga, Ansi ameipa Yanga makombe matatu ya ligi kuu. Umeona bwana. Kwa hiyo ameacha alama ya kumbukumbu. Hakuna kocha ambaye katika kipindi hiki katika kukua kwangu ambaye nimemuona yani mzuri ambaye ameacha alama ya kukumbukwa kama Ansi. Ansi anakumbukwa Yanga, na pia vile vile mimi namkumbuka na nampenda, na ni kocha mzuri, akaacha alama nzuri, ana sifa mbaya hata kama kuondoka Yanga. Ni very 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 perfect coach.
Wewe nikikupa kijiti cha uhakimu hiki hapa, utoe hukumu yako kwa kocha Luc Eymael, utatoa hukumu gani? Yaani cha uhakimu, yani wewe ndio uhakimu, uhukumu, utatoa hukumu gani?
Kwanza cha kwanza mimi kama mimi mfano ndo labda nichukulie labda ndo ningekopo katika uongozi labda wa soka hapa nchini labda TFF. Kwanza cha kwanza singeangalia kwanza, yani kwanza cha kwanza ukiacha Yanga kama Yanga kama timu kumchukulia hatua kwanza, mimi kama kiongozi wa mpira wa hapa nchini, kwanza mimi ningemshtaki kwanza FIFA ili FIFA na CAF ili achukuliwe hatua stahiki, kwa sababu ubaguzi wa rangi au pambaniwi tu hapa Tanzania tu kwamba ubaguzi wa rangi au kuna nini kuchukuliwa katika fikra mbaya, ni dunia nzima katika swala la mpira ubaguzi wa rangi. Na ukiacha tu mpira tu, hata katika mambo mengine tumeona katika matukio mengine tofauti tofauti Marekani tokea kifo kile cha mtu mweusi, unaona hadi leo bado ana mwenzi. Umeona Floyd bado ana mwenzi kutokana na mambo ya ubaguzi wa rangi, na bado watu wanaendelea kumuombea na kupinga ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo mimi ningemchukulia hatua stahiki, ningemshtaki katika vyama vya mpira vikubwa duniani ili achukuliwe hatua stahiki, ajue kwamba kakosea, na pia vile vile aje kujitambua. Kama hajitambui basi ajitambue kwamba kumbe mimi niko Yanga, siangaliwi Yanga, tunaangaliwa kumbe na dunia nzima, ili ajitambue na ajifunze. Ni hilo.
Nikushukuru.
Asante.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.